Bwana Abdullah Mohamed Said. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali yote kwanza niwasalimieni kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba na muweza wa kila jambo. Hakika yeye ndio mfanyaji wa kila kitu na nafsi zetu ziko kwenye mkono wake, kwa kunijalia leo kuzungumza mbele yenu waheshimiwa wabunge. Hii ni uwezo wa Mwenyezi Mungu wala si uwezo wa yoyote. La pili, niwashukuru viongozi wangu walioniwezesha pia leo kuwepo hapa, lakini pia nimshukuru sana mke wangu, nipende kumshukuru pia mke wangu, mwandani wangu Bibi Beatrice Thomas Mchome,
Jamani, utulivu eh?
kwa jina jingine Rahma Thomas Mchome, kwa kunipa ujasiri na kunipa moyo na kunihakikishia kwamba wakati ninavyokufahamu kwa ufanisi na uwezo ulionao unakuja kuwa spika, unawashinda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri na manaibu wa waziri, na waheshimiwa wageni waalikwa, kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Saidi, mzaliwa wa katika jimbo la uchaguzi la Ziwani Chake Chake Pemba. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 nilikuwa pia mgombea wa ubunge katika jimbo hilo na nilipata kura nyingi. Waheshimiwa, dakika hazitoshi, kama ningeulizwa ningesema nahitaji dakika angalau 20. Lakini sisi tunataka heshima katika bunge letu liwe ni bunge bora Afrika. Hili litawezekana mkinichagua mimi. Jukumu langu nikiwa ni spika, nitawaongoza wabunge kwa ufanisi na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Namna ya kueleza, namna ya kuongoza na kutekeleza na kuwawezesha nitaweza. Mkiniuliza swali nitakuja kufafanua. Tunahitaji kumuunga mkono na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake. Unajua ni tabia sio nzuri sisi kama wasimamizi wa maendeleo na serikali, sisi wenyewe kwanza tukaanza kugombana jinsi gani tunaijenga nchi yetu. Hii ni nchi yetu, ni lazima tusimame kutetea nchi yetu katika hali yoyote. Tusimpe nafasi yoyote ya kutuhujumu katika nchi yetu. Kwa hiyo kila jambo lazima sisi wabunge, nyinyi wabunge na watendaji tuwe karibu na rais kwa ajili ya kumsaidia na sio kumkwaza au kumkatisha tamaa. Waheshimiwa, dakika ni chache, lakini mimi naamini na nimekuja hapa sio kuja kushiriki. Mimi nimekuja kushinda. Na hakika kabisa kwamba chama changu hakina mbunge hapa, lakini naamini watu walio humu ni waelewa na ni watu wenye saikolojia hali ya juu kabisa. Kwa hiyo naamini kwa kusimama hapa tu na maneno ninayozungumza watapenda kupata maendeleo na bunge letu liwe bora Afrika. Kwa hivyo hawatasita kunipa kura zao. Naomba kura zenu, naomba nipate kura 393 bila kupungua. Asanteni sana.
Haya, asante sana.
Ndugu Abdullah Mohamed Said amemaliza kujieleza. Kama kuna mheshimiwa yeyote anataka kuuliza swali. Swali.
Agnesi. Agnesi.
Haya, Mheshimiwa Agnes, nimekuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa umahiri wako wa kuendesha kikao hiki. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mgombea, kwa kweli yuko vizuri, anajitosheleza, anajiweza. Sasa mimi kwa maelezo ya Mheshimiwa mgombea nimemsikia akisema kwamba nguvu za au power ya kuliongoza bunge hili amepewa na mke wake na sio chama chake. Sasa mimi ningependa kumuuliza swali. Naomba nirudie kidogo Mheshimiwa mgombea.
Umeeleweka, umeeleweka.
Umetuelezea kwamba uwezo anaujua mke wako na nguvu anazijua mke wako, na ndiyo maana akakupa nguvu ya kuja kugombea hii nafasi ya uspika. Sasa swali langu, je, na sisi kama wabunge, maana mtuko wabunge wanawake na wanaume usisahau. Sasa hatujui kwanza ni nguvu gani hizo, lakini pili, utatuwezeshaje au na uwezeshaji huo ni wa aina gani? Ni huo huo ambao mke wako anaujua? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Ingawa si swali kamili, lakini ukipenda unaweza kujibu.
Asante sana dada yangu Mheshimiwa Agnes kwa swali lako hilo. Najua ninasema kwamba mke wangu ndio ameniwezesha. Kule kwenye chama tulipambana, lakini viongozi na wengine wakaona kwamba mimi naweza kuja kuchukua kiti hicho cha spika bila mashaka yoyote. Lakini kule nyumbani tunasema hata kwa Kiswahili kwamba mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo sio siri, mke wangu Beatrice Thomas Mchome amekuwa ni mshirika wangu, amekuwa ni mwenzangu, amekuwa ni rafiki yangu, anajua kila kitu changu. Lakini amekuwa ni mtu mwenye kujiamini na kuniaminisha, lakini pia anafahamu majukumu niliyofanya.
Asante sana.
Nasikitika kwamba sikupata nafasi ya kueleza. Nilitengeneza kipeperushi ambacho waheshimiwa nilitaka kila mmoja akipate, ninavyo, lakini logistic haikukaa vizuri. Mngepata kunielewa miongoni mwa kazi nilizofanya za kitaifa, za kijamii na hata za kimataifa katika kusimamia. Yeye anafahamu kwa sababu niko naye kwa zaidi ya miaka 20.
Haya, Mheshimiwa Esther Bulaya.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali kwa mgombea. Mheshimiwa mgombea, bunge letu linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na desturi mbalimbali. Ningependa kwanza najua wagombea wote mtakuwa mmezisoma kanuni za bunge. Naomba unitajie kanuni tatu muhimu ambazo wabunge wamekuwa wakizitumia mara kwa mara.
Mheshimiwa, jina lako?
Hebu rudia kidogo, rudia. Rudia.
Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na mila na desturi na taratibu ya mabunge mbalimbali. Sasa najua wewe unagombea kiti cha uspika, na kwa sababu bunge letu linaendeshwa kwa kanuni, naamini utakuwa umepitia kanuni za bunge. Ningeomba unitajie kanuni tatu ambazo ni maarufu kwenye jumba hili wa bunge huwa tunatumia mara kwa mara. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Bulaya kwa swali lako hilo ambalo ndani yake hasa ni swali la utendaji na utekelezaji. Jinsi gani unasimamia Kanuni za bunge, lakini pia nataka nikutajie, lakini pia nikukumbushe kwamba si bunge linaongozwa kwa kanuni na taratibu tu, lakini pia kuna katiba ndio inayoanza. Mimi kwa ujumla ni kwamba mambo haya yalikuwa ghafla na nilikuwa niko mikoani.
Haya, tusikilizane, tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Bulaya dadangu, nilikuwa nafanya kazi kule Newala kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa korosho.
Malizia maelezo.
Kwa hiyo hawa viongozi wangu wao wenyewe, mimi nilikuja nikaandika barua nikawapelekea, na kwa kweli nimetoka huko nimefika Dodoma jana tu hapa.
Semea kwenye microphone.
Kwa hivyo Mheshimiwa, nafikiria utaelewa kwamba swala la kusoma kanuni hilo ni jambo la mara moja, tunawezekana kwa muda mchache, na kuhakikishia nina kichwa.
Haya, asante sana. Nafikiri hakuna swali nyingine. Hakuna swali jingine. Kwa hiyo Bwana Abdullah Mohamed Saidi, tunakuruhusu.
Asanteni.
Asante.